Wananchi wa kijiji na kata ya Solwa katika halmashauri ya wilaya na mkoa wa Shinyanga wanakabiliwa na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya kulaza wagonjwa pindi wanapofika katika zahanati ya kata hiyo, hali inayochangia ongezeko la vifo hasa vya kina mama wajawazito na watoto, hali inayowalazimu wananchi hao kwa kutumia nguvu zao kuanzisha ujenzi wa wodi ya kulaza wagonjwa. John Mponeja anaripotia zaidi kutoka Shinyanga, Tanzania.
Wananchi wa kata ya Solwa wanategemea huduma za afya kupata katika zahanati hii licha ya ukosefu wa huduma mbalimbali ikiwemo wagonjwa kuongezewa damu, hivyo kulazimika kutembea umbali mrefu.
Baada ya kuliona hilo tatizo hapa kituoni kwamba inapofika mida ya saa 12 jioni kumruhusu mgonjwa kwenda nyumbani kwa sababu haturuhusi kulaza, inabidi umtume aende kituo cha afya. Kituo cha afya kilichopo karibu yetu kina umbali wa zaidi ya kilomita 8. Na kingine ambacho ni kikubwa, kwa mfano kama mtu amekuja hapa ameishiwa damu, basi anatakiwa atoke hapa kilomita 45 kwa ajili ya kwenda kuongezewa damu.
Kijiji cha Solwa shida sana, tuna shida ya odi ya watoto, hata odi ya akina mama. Yaani tunasumbuka sana akina mama hata watoto. Yaani kama mama mjamzito labda akiambiwa kwenda kujifungulia hospitali kubwa, yaani hapo tunasumbuka sana.
Ni hapa kazi tu. Wananchi hawa wa kijiji cha Solwa na watumishi wa halmashauri ya wilaya Shinyanga wanashiriki katika hatua za awali za ujenzi wa wodi la kulaza wagonjwa na kutoa ahadi.
Nimeona kwamba wananchi mnakaa mmechangia hapa, na mimi natoa ahadi ya kuchangia katika kuonyesha kwamba tuko pamoja. Nitachangia shilingi 500,000.
Baada ya kupata mafunzo kutoka World Vision, nikapata uzoefu wa kuja kuongea na wananchi wangu, lakini nilianza na serikali ya kijiji. Baada ya kueleza serikali ya kijiji kwamba kwa nini sisi tunapata shida, mama anapata shida sana, mama na mtoto, kwa maana ya kwamba mama anapofika pale zahanati saa nyingine anataka kujifungua, anakuta hakuna kitanda cha kumlaza yule mama. Baada ya hapo anaandikiwa barua kwenda kituo cha afya Salawe.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.